Tubakie tu wale ndugu wa karibu kwa ajili ya sala fupi. Hapa atuongozee sala kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Dada Jeni, mama mchungaji, karibu kwa ajili ya sala. Tunaomba wote tusimame kwa ajili ya sala. Popote ulipokaa, simama kwa ajili ya sala.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mpendwa wetu ambaye tunaenda kumpumzisha. Mungu Roho Mtakatifu, tupe nguvu, tupe ujasiri wa kuweza kupokea yote sawa sawa na mapenzi yako. Tunakabidhi familia, ndugu, jamaa na marafiki waliotukaribia. Mungu Roho Mtakatifu, uwe pamoja nasi sote. Adui mwovu shetani asiweze kupata nafasi, ila Mungu malaika zako wakatuatamie kila pembe, kila pande zote, ili Bwana tuweze kumpumzisha baba yetu mpendwa wetu salama. Tunakabidhi familia, tunamkabidhi mama mjane pamoja na watoto walioachwa mikononi mwako Bwana. Endelea kuwapa nguvu, pendo lako likatawale katikati yao, adui asiweze kuwaona. Katika jina la Yesu tunakabidhi yote yaliyoandaliwa mahali hapa mikononi mwako, tukiomba na kushukuru kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliokosea, ututie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, ututie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, ututie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Yesu niache nilie kwanza. Niache nilie, kila mtu aliye kwa wakati wake.
Naombeni niongee na baba yangu. Naombeni niache niongee na baba yangu. Nataka kuongea na baba yangu. Kuna vitu vyangu nataka kumwambia hapa sasa hivi. Niache niongee na baba yangu. Niache niongee na baba yangu kwanza. Naombeni mniruhusu niongee na baba yangu. Kuna vitu vyangu nataka nimwambie mimi. Niacheni, nataka niongee na baba yangu.
Kwa tunapita natoa heshima za mwisho.
Nataka niongee na baba yangu.
Dada piteni. Dada piteni.
Atadondoka, utamnyanyua tu vizuri, hana shida. Yaani hiyo ni mabawa yake kweli.
Misa ikiambatana na ibada ya mazishi ambapo mpendwa wetu ndugu yetu John Mathias Matemu tutaweka mashada ya maua, tutaweka pia na udongo kulingana na orodha ya ndugu jamaa na marafiki, ambapo itaandaliwa Kikristo, ambapo tutaongozwa na padri. Saa 10 kamili tutashiriki wote chakula.
Saa 11 kamili tutatawanyika waombolezaji wote, na saa 11:20 kutakuwa na kikao cha wanandugu. Heshima za mwisho ni sasa hivi mpaka saa 6:30. Baada ya hapo tutajiandaa rasmi kwa ajili ya misa na ibada ya mazishi. Itakuwa ni kwa ajili ya wanandugu. Waombolezaji wengine tutakaa viti vya hema ya nje ya Eligate. Zetu za mwisho, kwa sababu ndio safari ya wote, lakini mwenzetu ametangulia. Karibuni sana tutoe heshima zetu za mwisho. Tutaona pia kikapu chetu kwa ajili ya rambirambi. Karibuni sana ndugu waombolezaji wote, karibuni sana. Hakikisha kwamba unatoa chochote kama rambirambi kwa familia hii, familia ambayo iliishi na wakazi vizuri, wakazi wa Msaranga. Ni mzee wetu, lakini ametangulia mbele za haki. Ni mzee ambaye legacy yake ya utu, ubinadamu, upendo, kushirikiana na kusaidia katika ushauri kwa vijana ndio ambao ulimpa jina kubwa sana hapa Msaranga na Moshi kwa ujumla. Kwa hiyo yote, itikadi zote, vyama vyote na klabu zote za mpira, karibuni sana kutoa heshima za mwisho. Ndugu zangu, tunaomba tuharakishe kidogo. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba wale ndugu wote wa karibu, ndugu wote wa mpendwa wetu watakaa hapa ndani.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu na jamaa mliokutanika hapa, tushirikiane pamoja kumwombea huyu jamaa yetu John aliaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetutayarishia makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John. Tunakuomba pia watazame watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako John uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Sikio lako uniokoe. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana kwa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike
Hapa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu alishinda mauti, yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma katika maandiko matakatifu. Tusikilize somo la tafakari na tunaomba ukimya.
Petro akamfumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Naomba tuwe wasikivu. Neno lile aliwapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristu, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa hai na wafu. Huyo manabii wote humsujudia, ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kiitikio: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kiitikio: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Kiitikio:
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Shangilio. Nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mafumbo ya mbinguni uliwafunulia watoto wachanga.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
5 aya ya kwanza hadi ya 12. Naye Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia ya ndugu yetu John, wanajumuiya, baba mchungaji, viongozi wa kiroho wengine mliomo, marafiki wa familia, ndugu kutoka mbali na karibu, nichukue nafasi ya kwanza kuwapeni pole kwa kuondokewa na huyu ndugu yetu John. Poleni sana. Wanafamilia wameitikia tu na wameitikia watu wote. Au kuna mtu ambaye sikumtaja katika utambulisho huo wa kuwapa pole? Jamani, poleni. Tukio hili ni chungu daima, hata na imani yetu haitoshi kulielezea tukamaliza. Tunabaki kusikitika, tunabaki kulia, tunabaki kuomboleza, ndugu yetu ametuondoka. Hiyo ni sawa kabisa, kuona uchungu, kuomboleza kwa ajili ya mpendwa wetu aliyetangulia mbele ya haki. Hatuwezi kuelezea kwa lugha yoyote ile ikawafariji hao wanafamilia wanaosikitika tukafikiri tumemaliza. Maumivu yaliyoko ndani yao na ukubwa wake ni Mungu pekee anaweza kuwafariji cha kweli kabisa. Mtakatifu Petro mtume alitembelea nyumba ya Kornelio na jamaa yake, na pale kwa njia ya Roho Mtakatifu anaongea nao maneno mazito. Anasema katika utume wake na kuishi kwake amegundua tena bila chenga kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hebu kwa sura na mfano wake, kwa design yake, hana sababu ya kumpendelea yeyote. Amesema mtu anayetenda haki hukubaliwa na yeye. La pili akasema mtu anayemcha Mungu hukubaliwa na yeye. Mambo mangapi hayo? Mtasahau. Kutenda haki, la pili kumcha Mungu. Yeyote anayefanya mapenzi ya Mungu kwa njia hizo, akitenda haki na asisahau wajibu wake kwa Mungu wake kwa kumcha yeye, huyo hukubaliwa na yeye. Ili tukubaliwe na Mungu, mambo mangapi? Mawili anayezungumzia nayo Petro kwa tafakari yetu ya leo hapa. La kwanza, tenda haki. Mwambie jirani yako tenda haki. Mmoja amelala hapa, akuthubutu kumwambia amejifanya amelala. Sasa umemaliza kulima, ili umkate hapo shilingi 3,000, unamwambia mbona hukuokota mawe?
Mawe yalikuwa kwenye mkataba wenu au ni kuondoa magugu na kupigia udongo? Unamwambia eti mbona ukuokota mawe? Kwa sababu kuokota mawe na kukata shilingi 3,000. Hiyo uliokata hapo ni haki yako. Acha. Anasema msitumie mizani ya udanganyifu. Tumia mizani ambayo imebalance. Sio cha kwako na sio haki, na Mungu hakukubali. Anataka umuuzie kadiri sheria ya biashara inavyohusika. Usimpunje kwa mizani yako udanganyifu, wala usimpunje kwa hila ukamwona yeye ni mjinga mjinga ukamnyang'anya, wala mtu asikuzidishie fedha kwenye biashara yako ukajifanya kama ni ya kwako. Hebu ngoja tuwaulize wafanyabiashara hapa. Mtu akizidisha fedha, alikuwa alipe shilingi 10,000 akachomoka na shilingi 20,000 akifikiri ni 10,000 akakupa, na ukahesabu ukakuta ni 20, unarudisha ama urudishi? Ndipo Mungu atakapokubali, sio napendelea. Na sisi ambao tuko mpakani na wale ambao hawajaweka uzio, hata unapoweka uzio usipunje kwa mwenzako, usisogeze hatua moja mbele ili wewe ujipatie zaidi. Wazazi wetu walikuwa wanaotesha mimea inaitwa masale, naifahamu huku Chagani. Badala ya kusimika hivi, mtu anasimika hivi linaangalia huku kwake huku, lile la chini linaangalia huko kwako. Maanake likiota watoto linaotea kule kwako. Mwaka mwingine anakata huku kwake, linabaki limesogeza mpaka wako. Twende la pili, kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni kufuata sheria, kanuni, taratibu na amri zake alizotupa. Na kila dini ameipa taratibu hizo na sheria hizo, wanazifahamu vizuri. Je, zile sheria za Mwenyezi Mungu ambazo nazifahamu na zitekeleza kama inavyotakiwa? Sheria ya kwanza ni sala. Sala. Kwetu sisi Wakristo wa Katoliki tuna sala kwenye familia, tuna sala kwenye jumuiya, tuna sala kanisani Jumapili. Zote hizo ni muhimu na za lazima. Jumuiya ikasema huyu hakuwa na sala na sisi, tunakwambia katafute jumuiya yako nyingine ikuandikie ripoti yako. Huyu hatujamuona kanisani. Oh. Siku ya kumwabudu Mungu, siku ya mapumziko. Mnaiheshimu hiyo siku nyewe wa Kristo? Mnaiheshimu hiyo siku? Jumuiya ngapi zimeandika huyu haende kanisani, huyu haende kwenye jumuiya? Ni ngumu sana. Na si ajabu katika vigezo ambavyo tumeangalia hapa tukasema huyu ambaye pengine kwa udhaifu wake ama mapungufu yake hakuweza kuhudhuria ya kutosha pale kanisani na kwenye jumuiya, na badala ya kupewa ile sala kubwa kuliko yote akapewa sala ya kawaida akiwa mgonjwa tayari. Je, kabla ya ugonjwa ilikuwaje? Kucharika na mambo ya dunia ilikuwaje? Ndugu zangu wapendwa, tujifunze kitu kimoja. Hii dunia haina huruma na mtu. Utaikimbiza we, mwisho wa siku apumzike kwa amani. Jambo la pili linaloheshimisha mtu kwamba ana cheo cha kumcha Mungu ni imani yako kwa matendo. Kusali ni mdomo, ni kama nadharia, lakini nadharia yako imarisha kwa matendo yako ya Ukristo wako, ya dini yako. Uwe mwema, uwe mkarimu, ujitoe kwa ajili ya shughuli za watu, na kama ni kanisa kwa ajili ya kanisa lako, na kama ni msikiti kwa ajili ya msikiti wako. Hakikisha kwamba unajitoa kwa ajili ya jamii inayokuzunguka, sio ufanye kazi peke yako na ule peke yako. Hiyo Mungu hataki. Hataki. Ukarimu wetu unadai matendo mema, matendo mema. Lakini pia watu unaoishi nao hakikisha wanasema kuna mtu mwema amekaa na sisi. Jirani yangu ni mtu mwema, mwanajumuiya mwenzangu mtu mwema, Mkristo mwenzangu mtu mwema, lakini mwanadini mwenzangu huyu mtu mwema, binadamu mwenzangu naye kaa naye hapa mtu mwema. Hakikisha watu wanasema wewe ni mtu mwema. Hicho ni cheo kingine cha mtu anayemcha Mungu. Kama unakuogopa na kukimbia, hicho sio cheo hicho cha mcha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwetu sisi Wakristo wa Katoliki kupokea sakramenti za kanisa ni sehemu mojawapo ya kuwa mcha Mungu. Sakramenti ya kitubio ikikuongoza baada ya ubatizo wako, sakramenti ya kitubio. Je, unasema samahani kwa wanadamu wanaokukosea? Je, unasema samahani kwa Mungu kwenda kuungama baada ya kufanya toba ukatakaswa upya na Mwenyezi Mungu? Je, sakramenti ya pili unashiriki Ekaristi Takatifu? Ekaristi ile ambayo inakuunganisha wewe na Mwokozi wako.
Anayesema anayekaa ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo ana uzima. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Usipoheshimu hizo sakramenti hizo, na cheo chako cha uchamungu pia kinapotea. Huyu ndugu yangu, bahati nzuri nilipomwambia na kuletea sakramenti, alisema padri, naomba uniletee. Mimi ananiambia hakuitafuta mwenyewe. Sasa hiyo ndio shida nyingine sasa. Hakuitafuta mwenyewe. Usingoje uugue ndugu yangu. Usingoje uugue. Ndio umtafute Mungu. Mtafute Mungu wakati ukiwa na nguvu, ukiwa na ujana, ukiwa na ubichi wako. Mtafute Mungu kwa bidii zako zote. Wala haikunyimi kufanya kazi zako hapa duniani. Wala haikunyimi chakula chako. Badala yake inakuongezea kwa sababu Mungu ndiye mpaji. Basi ndugu zangu, tunapomwombea huyu ndugu yetu hivi, tutambue kwamba yeye amemaliza, wala hatumsemi sana. Wala hasikii chochote hapa tunachosema. Sisi tuliobaki sisi ndio Mungu anaongea na sisi hapa. John amemaliza. Leo tunamwambia apumzike kwa amani, na mwili wake tunauweka udongoni urudie ulikotoka. Yeye asili yake ni udongo, na leo anaenda kuungana na udongo mwenzake. Chake amemaliza. Baada ya John, zamu itakuwa ya mtu mwingine. Mnafahamu nani anafuata? Baada ya John, mnajua nani anafuata? Wangapi wanasema hawafahamu? Vizuri. Vizuri sana. Lakini huwa nashauri kila mara tunapoona matukio kama haya, tuende kwenye ile methali ya vinyozi. Ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Na usiseme zamu yako iko mbali. Tena badala ya kusema sijui, sema anayefuata ni mimi. Usiogope. Mradi usimtaje mtu kumwambia ni wewe, atakushtaki. Atasema unajua kitakachoniua. Lakini jibonyeze wewe mwenyewe useme hakika natambua kwa unyenyekevu wote kwamba inawezekana ni mimi na fuata. Saa gani, wakati gani alisema kesheni hamtajua siku wala saa. Basi kama ni mimi nafuata nifanye nini? Nifanye nini? Acha ukorofi. Acha kiburi. Acha kinyongo. Acha kisasi. Acha kuwatendea watu mabaya mpaka wakajisikia vibaya, wanasali wanasema huyu jamaa ataondoka lini? Usifike hapo. Kila mara anapotokea tukio kama hili, tamani tu watu waseme, Mungu, tutapata tena mwingine wa namna hii wapi? Wakisema hivyo, roho yako imeshaanza safari ya kwenda kwa Mungu. Lakini wakasema asante Mungu. Yaani mtu unakufa wanasema asante Mungu, ujue hatima yako ni mbaya sana. Kweli. Haiwezekani watu wengi waseme asante Mungu eti mtu amekufa kama hakuna kitu walichoona kibaya. Sasa chunga hivyo vitu vibaya, jirekebishe, kesha, tubu, ungama, acha matendo hayo ya ubaya, sali muombe Mungu arekebishe matendo yako yawe mema, kwa sababu kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi hata matendo kuyarekebisha, lakini Mungu yuko kwa ajili yetu, anatupenda, atatusaidia kurekebisha haya matendo yawe mema zaidi. Basi Mungu hatuletee adhabu hii, sio adhabu. Huu ni ubao wake wa kutufundisha sisi tuliobaki. Na ubao unasema nini? Tenda mema, acha ubaya. Tubu, itakase, ondoa uovu wa matendo yako usiwe mbele yangu. Nabii Isaya. Ndugu zangu wapendwa, basi tunamwombea huyu John ndugu yetu, roho yake ifike mapema kwa Mwenyezi Mungu. Hatujui kitu gani ambacho Mungu alimwekea akiba kutokana na sala zake, majitoleo yake na matendo yake ambayo kibinadamu sisi wenyewe hatuwezi kuyapima na kuyaona, lakini Mungu anajua kila kitu. Angalau katika ule wema wake wa tangu akiwa mtoto, Mwenyezi Mungu anaujua wote. Basi akampe tuzo kwa ule wema ambao aliweza kuutenda. Lakini kwa ule ubaya wa mwanadamu, pengine umebaki ndani yake, pengine hakutubu ya kutosha, pengine kwa sababu za kibinadamu madhaifu na mapungufu hayo yakabaki. Tunasali sala hii ili Mungu akamfungulie vifungo vyote vya mauti, akamkaribishe katika uzima wa milele, akakutana na Yesu mwenyewe aliyebatizwa kwa ajili yake, kwa jina lake, amwambie njoo vema mtumishi mwema na mwaminifu, katika uaminifu wako kwenye yale mambo madogo, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Roho ya marehemu John ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. E Bwana, umpokee pumzikoni milele, apumzike kwa amani. Sala za waamini. Ndugu zangu wapendwa, tumuombee sasa kwa Mungu Baba yetu huyu ndugu yetu John, ili Mwenyezi Mungu akamtakase na kumpokea katika uzima wa milele mbinguni. E Bwana, E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zako marehemu wetu. E Bwana, twakuomba umpokee ndugu yetu John aliyekula karamu ya mwili na damu yako takatifu. E Bwana, tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana, tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana, tusali kwa ajili yetu sisi wenyewe ambao bado tu wasafiri duniani kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Utakase matendo yetu, e Mwenyezi Mungu, nasi utujalie neema ya kuishi vema tukitenda haki na tena tukifanya matendo ya kukucha wewe mwenyewe. E Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo tunamsindikiza ndugu yetu John katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tuketi tusikilize wasifu wa ndugu yetu John.
Tunapenda kukaribisha mtoto wa marehemu John Mathias Matemu.
Wa sukari na kuanza kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali nchini Tanzania zikiwemo Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Kilimanjaro KCMC, Hospitali ya Mkoa wa Mawenzi, Kliniki ya Madaktari Bingwa iliyopo Kiboriloni, Kliniki ya Wilaya Siha Sanya Juu. Tarehe 23 Machi 2026 hali yake ilibadilika ghafla. Asubuhi ya tarehe 24 Machi 2026 alikimbizwa hospitali ya mkoa wa Mawenzi Moshi na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU, ambapo Mungu alimtoa siku hiyo hiyo. Shukrani. Tunawashukuru madaktari wote waliotumia taaluma yao kitabibu katika kupambania uhai wa baba yetu. Pia tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa msaada wao wa hali na mali katika kipindi chote cha kumuuguza baba yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwazidishia wema pale mlipotoa. Mwisho, marehemu John Mathias Matemu ameacha pengo kubwa katika familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wataendelea kumkumbuka kwa mema yote aliyoyatenda. Raha ya milele umpe, ee Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina.
Kwa kawaida mke ndiye anayefunika uso wa mpendwa wake akishirikiana na watoto Kwa pamoja wanafunika uso wake kwa hicho kitambaa cha sanda na hatimaye kufunika huo mlango wa jeneza tayari kwenda kwenye maeneo ya kaburi. Na muwe mnasali sala hapo ya kumwombea pumziko la milele mbinguni. Roho ya marehemu John ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Bwana umpokee pumzikoni milele, apumzike kwa amani. Sasa funikeni hicho kioo, rudisha hicho kioo.
Rest in peace. Rest in peace. Isaac.
Na sasa tumpeleke ndugu yetu John makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Katika nyumba yake ya duniani, ndugu wa karibu, watoto, wadogo zake, dada zake.
Tunasali sala ya kubariki kaburi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu John ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia, twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu yetu John toka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tushike vizuri kwa nguvu kidogo. Wakati huo sanduku linashuka kaburini, tuendelee kumwombea ndugu yetu John Mathias Matemu apate pumziko la milele, asamehewe madhaifu yake yote hapa duniani. Ni wasafiri, lakini wakati ni tofauti. Mungu Mwenyezi Mungu, pokea roho ya marehemu ndugu yetu mpendwa wetu John Mathias Matemu, ambalo haliwezi kuzibika kwa haraka, lakini hatuna budi kukubaliana na kazi ya Mungu. Tunasema Bwana umetoa na Bwana umetoa. Simanzi kubwa, lakini itakuwa simanzi zaidi kama hautabadilisha imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ni jukumu lako sasa kuweka maisha yako katika mstari. Ile yetu John Mathias Matemu ameitwa, alijitahidi mpaka wakati wa mwisho, akapigania imani yake kwa kuomba apewe.
Leteni na watoto hata wazee, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Mwili wa mpendwa wetu John Mathias Matemu tayari umelala katika kaburi. Ni nyumba ya mwili wa ubinadamu, ya kila binadamu. Kwa hiyo tunahuzunika sana, tumehuzunika sana, tumeumia sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Hata ulie vipi, Mungu kaamua. Mungu kaamua kuvuna alichopanda.
Maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoianzisha katika ubatizo wako. Ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudiwa kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Kiongozi wa jumuiya naye atafuata. Baada ya hapo ni mke wa marehemu, mke wa marehemu. Hao ni viongozi wa dini mbalimbali, taasisi za kidini pamoja na mwenyekiti wa jumuiya. Wanaweka udongo kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Mke wa marehemu, tunaomba usogee uweke udongo. Wakati huo tunamkaribisha, baada ya mke wa marehemu, tunamkaribisha mama yake ambaye ni Bibi Agata. Wakati huo tunawakaribisha watoto wa marehemu, watoto wote wanne wa marehemu wakiongozwa na dada Clara, wakiongozwa na dada Clara, dada Jackie, kaka Tade pamoja na Imani. Tunaomba waweke udongo. Hii ndio safari ya wote. Hiyo ni ishara kwamba ndugu yetu tunamwaga, hatutakuwa naye tena. Lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa.
Baba yangu,
Hata ukilia ndio Mungu ameamua. Jiandae wewe kwa safari yako.
Jamani, mimi sikutaka hivi. Baba.
Baada ya hapo Tunakaribisha ndugu wa marehemu ambao ni ndugu zake, yani kaka zake, wajomba zake, mashemeji zake, popote pale walipo, wale ndugu zake, kaka zake, wajomba zake, babu zake, bibi zake, wengine wote waweke udongo.
Niache vyote babangu jamani, jamani babangu jamani, inauma jamani, jamani, jamani.
Mabinamu wa marehemu kama wapo pia waweke udongo. Sasa tunakaribisha pia wajomba, wajomba pia nao tunaomba wajomba, wajomba, haya, wajomba popote pale mlipo, wajomba, wakwe wa marehemu, wajomba, wakwe. Tunawakaribisha pia wawakilishi kutoka ukoo wa Matemu, wawakilishi kutoka pande zote mbili, ukoo wa baba ambaye ni kashatutangulia mbele za haki na ukoo wa mama. Wawakilishi wote tunaomba wapite waweke udongo. Wawakilishi tunaomba, tuna ofisi ya mbunge, tuna diwani, nao pia wapite. Ofisi ya mbunge, diwani, viongozi wa kisiasa tulionao hapa tunaomba wapite waweke udongo. Wawakilishi wa viongozi wa kisiasa kama wako hapa tunaomba waweke udongo. Viongozi wa serikali za mtaa, wenye viti, watendaji waweke udongo. Wajukuu wote wa mpendwa wetu, wajukuu popote pale walipo, naomba waweke udongo. Naomba wajukuu waongozwe kuweka udongo kwa babu yao. Ndio hivyo tena, babu kipenzi kashatangulia mbele za haki. Wajukuu wote tunaomba tuweke udongo haraka haraka, tukimbizane na ratiba yetu. Wajukuu wote tunaomba tupite haraka haraka tuweke udongo. Ni maumivu kumkosa babu, babu aliyekuwa kipenzi cha watoto, babu aliyethamini watoto, babu aliyeletwa duniani kwa ajili ya kufanya watu wengine wawe na furaha. Hatimaye leo hii Mungu amemchukua. Tunaomba, tuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi karibu sana na watoto wa marehemu, wafanyakazi kutoka benki ya CRDB, wawakilishi au wafanyakazi kutoka benki ya CRDB popote pale walipo, tunaomba waweke udongo. Wafanyakazi kutoka benki ya CRDB tunaomba waweke udongo. Wawakilishi kutoka katika kampuni ya usafirishaji ambayo baba miaka yake yote alifanya kazi kwa uadilifu. Wawakilishi kutoka kampuni ya usafirishaji ya Osaka popote pale walipo, tunaomba mwakilishi kutoka kampuni. Tupite haraka haraka kidogo kwa sababu ya muda, tunataka tukimbizane na ratiba yetu, maana leo hali ya hewa nzuri, Mungu akatujalia ili tumzike kwa heshima zote baba yetu. Wakilishi kutoka katika stendi ya mabasi ya Moshi, stendi ya mabasi ya mikoani ya Moshi, mwakilishi au wawakilishi ambao wanaofahamu baba yetu kipenzi chetu. Wawakilishi kutoka soko la Maimoria popote pale walipo, wawakilishi kutoka soko la Maimoria popote pale walipo, ambapo ni vipenzi vya mama ya wawakilishi. Wawakilishi kutoka katika vikundi alivyokuwepo baba na mama. Wawakilishi kutoka katika vikundi walivyokuwepo baba na mama, tunaomba nao waweke udongo. Wawakilishi waliokuwepo katika vikundi, tunaomba majirani wawili, majirani wawili, majirani wawili wa huku Kiboriloni upande wa baba na mama, tunaomba na wawakilishi kutoka Kirua, wawakilishi kutoka Kirua, mwakilishi yote kutoka Kirua ambaye kabeba ujumbe mzito kutoka Kirua nyumbani kwa baba. Tena tunamwacha ndugu yetu huko, tulikuwa tunakaa naye siku zote, lakini Mungu ameamua yake. Kwa hiyo cha msingi ni sisi kumwombea Mungu tu.
Wakati kaburi linafunikwa,
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina. Baada ya kusimika msalaba, kinachofuata ni mashada. Kinachofuata ni mashada. Tunaomba shada la msalaba ambalo litawekwa na Baba Padre. Tunaomba shada. Baada ya Baba Padre kuweka shada la ua, sasa
Apumzike kwa amani. Kwaya.
Kwaya, samahani. Kwaya, samahani tafadhali.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kuandikwe tena ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa zawadi ya maisha ya huyu ndugu John, maisha aliyempa ya kuishi duniani ili atumie vipaji ulivyomjalia. Baba Mwenyezi, tumemwombea katika ibada ili ukamsamehe pale ambapo hakutumia vema vipaji vyake, lakini ukampe tuzo pale alipofanya vizuri. Tunamshukuru kila mmoja wetu aliyehangaika naye katika ugonjwa na aliyehangaika naye katika kifo. Tunawashukuru wale wote waliokimbilia familia kipindi hiki cha msiba na hata waliohudhuria ibada leo kwa ajili ya kuombea roho yake. Baba Mwenyezi, ukambariki kila mmoja wetu, ajue na atambue kwamba sisi wote tunaandaa njia yetu ya kuja kwako. Utujalie neema ya kukesha, kutenda mema, kutubu na kurudia kila mara kwa utakaso wa roho zetu. Tunakushukuru hata kwa wale wote ambao wametoka mbali na karibu, kila mmoja aliyetoa chochote kwa ajili ya kugharamia jambo hili. Baba Mwenyezi, kwa ukarimu wako ukamjalie mema. Tunaomba pia bariki mapaji yaliyoandaliwa kwa ajili ya kutunza miili yetu na hasa wale waliotoka mbali, ili Baba Mwenyezi wasizimie njiani. Tunakuomba pia wanapoondoka mahali hapa baada ya kumaliza tukio hili la msiba, uwasafirishe salama, wafike salama kule walikotoka, nasi wanafamilia tupate tuwe tumefarijika kwa ujio hao waliotukimbilia katika familia hii. Baba Mwenyezi, wanafamilia wameomba pia kuanua tanga la Kikristo katika siku hii ya leo, ukawabariki wale wote kwa njia ya maombolezo. Wanapomalizia maombolezo ya Kikristo, waendelee kudumu katika upendo wako sasa na hata milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Poleni sana.
Asante sana, tunashukuru sana ndugu Baba Padre. Sasa ni wakati wa kuweka mashada ya maua. Wasogee hapa karibu. Yeah.
Mchungaji, tunaomba uchukue, kuna shada ile hapa. Mchungaji. Hao ni viongozi mbalimbali wa kidini. Tunatumaini pia na dua zao, sala zao zitamsaidia mpendwa wetu. Baada ya viongozi mbalimbali wa kidini, sasa tunamkaribisha pia kama kuna mbunge, diwani, mbunge au diwani ambaye yuko hapa ama mwakilishi kutoka katika ofisi ya mbunge au diwani, karibu uweke shada la ua. Kama yuko, tunakaribisha mke wa marehemu, mke wa marehemu aweke shada ambalo limeandaliwa kwa ajili yake, akisindikizwa na kaka wa marehemu Felix, waweke mashada yao ya maua. Huyo ni mke wa marehemu ameweka shada la ua akiongozana na ndugu wa tumbo moja wa marehemu Mr. Felix pamoja na dada wa marehemu Mary Matemu pamoja na Anna Matemu. Baada ya hapo, hiyo ni ishara tu ya upendo. Wakati huo tunamkaribisha bibi yetu ambaye kwake ni kama mama, Bibi Agata. Tunaomba Bibi Agata huyo anaweka shada la ua ikiwa kama vile kumtakia heri katika safari yake. Tunaomba kiongozi wa jumuiya popote pale ulipo, kiongozi wa jumuiya tunaomba uweke shada la ua. Kiongozi wa jumuiya, wewe ni kiongozi wa jumuiya, jumuiya ya Mtakatifu Elizabeth, jumuiya ya Mtakatifu, jumuiya kutoka katika parokia teule ya Mnazi. Mabibi, babu, wajomba, mashemeji wa marehemu kama wapo, baba wakubwa, baba wadogo kama wapo. Tunawakaribisha pia watoto sasa, watoto wa marehemu waweke mashada ya maua. Watoto wa marehemu, watoto wote wa marehemu, watoto wa marehemu, kama pia wenza wao wapo karibu, wenza wao kama wapo karibu, yani wakwe wa marehemu, popote pale mlipo, tunaomba mweke shada ya maua mkiambatana na watoto wa marehemu. Baada ya watoto wa marehemu, kwa sababu na wao wana watoto wao, yani wajukuu wa marehemu, popote pale walipo, wajukuu wote, wajukuu wote, ya wajukuu wote, wajukuu wa marehemu popote pale walipo, wajukuu wa marehemu popote pale walipo, vipenzi vya babu, babu ametangulia mbele za haki, kwa hiyo wanaonyesha ishara kwamba bado wanamkumbuka babu yao. Hao ni wajukuu wa Mzee Gudi, maarufu kama Mzee Gudi. Wakati wajukuu wanamaliza, tunamkaribisha wafanyakazi ama wawakilishi kutoka katika benki ya CRDB. Wafanyakazi au Mwakilishi kutoka katika benki ya CRDB popote pale alipo, pamoja na mwakilishi au mfanyakazi kutoka katika kampuni ya usafirishaji ya Osaka popote pale alipo. Mwakilishi wa mbunge, tunaona kuna nani yake pale. Mwakilishi wa mbunge tunaomba popote pale ulipo. Baraka, Baraka, Baraka. Baraka wamesafiri kutoka Dodoma mpaka hapa. Hiyo ni ishara ya upendo. Ni vikundi ambavyo baba na mama walishirikiana vyema katika kusukuma gurudumu la maisha. Hawa ni wawakilishi kutoka katika vikundi mbalimbali. Wawakilishi hao kutoka katika vikundi mbalimbali. Wawakilishi kutoka vikundi mbalimbali. Tuna Maimoria Group, Orotin Group na kadhalika. Hawa ni wawakilishi ambao walifanya kazi bega kwa bega na baba na mama kuhakikisha gurudumu la maisha linasonga mbele. Mtaani, sehemu ambako alikuwa pia anafanya kazi, wawakilishi maswaiba wa baba, wawakilishi maswaiba wa baba, wanazi, marafiki kindakindaki na baba, marafiki kindakindaki na baba, wawakilishi marafiki wa baba. Baba alikuwa na marafiki vijana, marafiki wa rika lake, marafiki wazee, marafiki watoto. Hao ni marafiki au maswaiba wa baba Kiborloni, Saranga pamoja na kule alikokuwa anafanya kazi. Hao ni wawakilishi. Wawakilishi kutoka katika taasisi yoyote ambao hatujawataja, mwakilishi kutoka katika taasisi yoyote ambayo anafanya kazi mtoto, watoto wa marehemu. Sasa ni ndugu jamaa na marafiki. Mwenyekiti wa ukoo popote pale walipo, koo zote, koo ya baba na koo ya mama, wawakilishi kutoka katika ukoo, wawakilishi kutoka katika koo zozote zile, ukoo wa baba, ukoo wa mama, wawakilishi. Wewe mwakilishi wa ukoo, mwenyekiti wa ukoo akiamua jambo kaamua. Hao ndio wenyekiti. Ali Wachaga, mwakilishi kutoka katika kabila la Kipare popote pale walipo. Baada ya hapo, tunafikiri sasa kinachofuata kwa wale wajukuu na watoto watawasha mishumaa, watawasha mishumaa. Baada ya hapo tutaelekea nyumbani. Mzee Gudi hakuwa mchoyo, alikuwa mtu wa watu. Alipenda kugawana na kila mtu chochote, riziki yoyote ambayo Mungu alimjalia. Kwa hiyo familia wameandaa. Kwa hiyo mafundi wakishajenga vizuri, wale watoto, ndugu, wajukuu watakuja kwa ajili ya kuwasha mishumaa. Wakati huo tunaomba asitoroke hata mmoja. Familia.
Toa pole kwa familia ya Mzee Gudi, hususan mama yetu mpendwa Mama Clara na ndugu yetu Clara kwa kufiwa na mume lakini pia baba. Hatuna maneno mengi, sisi wote ni majirani, tuna huzuni, tuna uchungu, lakini Mungu wa mbinguni aendelee kutupa nguvu, faraja katika msiba huu mzito. Taratibu za kikundi Bado zinaendelea kama utaratibu unavyoendelea. Tutamkabidhi kwa Mama Clara, lakini pia kwa Mzee Gudii. Lakini pia natoa pole kwa ajili ya bunge letu. Sisi Mzee Gudii ni baba yetu, ni jirani yetu, ni mbunge wetu katika spika la barazani. Mara nyingi sana watu wengi wanasema bunge ni lipi, lakini tunao bunge ambalo liko jirani na hapa, tunaokutana hapo kwa mama Mangoi dukani. Mzee Gudii alikuwa ni spika wetu, alikuwa ni mbunge wetu, alikuwa ni baba, alikuwa ni mwenezi, ni mtu mwenye upendo, mwenye furaha, na alituelimisha sana mambo mengi sana. Natoa pole kwa bunge letu, maana spika wetu ameondoka, lakini Mungu wa mbinguni naamini atatupa tena spika mwingine, na tunaomba Mungu atupe spika mwenye kuelewa, mwenye nguvu na uwezo kama Mzee Gudii. Tuchukulia kama watoto wake, yani alikuwa yani zaidi ya baba. Tuna majirani lakini zaidi ya baba. Yani tumeondokewa na baba. Mbali na spika wa bunge, lakini tumeondokewa na baba. Nitoe pole sana kwa wana wabunge wenzangu na wa mtaa huu wa Mzee Gudii. Wako majirani waliotamani kuhamia kwenye bunge letu. Huu mtaa wetu ni wenye mshikamano sana. Huu mtaa wenye upendo sana. Yaani wengi walifikiria bunge ni sehemu labda ya kijiweni, lakini ile sio bunge la kijiweni, lakini ni bunge lenye upendo na kuimarishana. Nitoe tamko sana kwa wale wengine wanaoona wengine wamekaa mahali popote pale, wasifikiri tu watu wana bla bla. Ni eneo la kujengana kimaisha na upendo. Mzee Gudii tumempoteza sehemu kubwa sana. Ni baba ambaye kila saa akikaa anafikiria bungeni kututia moyo, kutupa upendo. Yaani kila aina ya mahitaji yule mzee hakujali ana pesa au nini. Lakini mbali na hivyo, mzee hakuchoka. Mzee alisema yeye ni mmoja wa majirani. Tukaamua kuanzisha group linaitwa One Family. Na yeye pia alikuwa ni mbunge ndani ya One Family, ambapo nyie majirani mnaotuzunguka tuko One Family. Nadhani mmesikia mataji kule, kuna bungeni, kuna One Family, kuna ujirani mwema. Karibuni sana, mtaa wetu ni mtaa wenye upendo, wenye mshikamano, wenye umoja. Hatuna maneno mazuri ya kusema, ila tunaambia tu familia, sisi ni wamoja katika familia hii. Baba ametoa na tunarizika na matokeo ya baba. Tulikuwa naye katika upendo wote, Jumapili tulikuwa naye na mwisho Mungu akamchukua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni jirani wa familia hii miaka mingi, waanzilishi wa huku Mnazi, na vile vile ni mwenyekiti wa kikundi chetu ambacho tuko na Mama Clara cha Mnazi Women Group. Tumepata msiba huu, tumesikitika sana, lakini yaliyo ya Mungu tumwachie Mungu.
Kristo. Nayesimama mbele yenu naitwa ndugu Molel, ni mwenyekiti wa kikundi cha Memorial Group, ambapo mama yetu mpendwa Teresia ni mwanachama mwenzetu. Nimetumwa salamu na kikundi chetu ambao wako hapa Memorial Group, salamu za pole kwa msiba huu wa kuondokewa na mzee wetu mpenzi wetu John. Sisi kama kikundi tutaendelea kushirikiana na familia hii, tuko pamoja kwa njia ya maombi. Salamu hizo zimeambatana na neno lililosema, msiogope kwa maana Mungu yupo, na Mungu atawashushia Roho Mtakatifu mpate nguvu mpya wa kuendelea kumtumikia. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Tunashukuru sana kikundi cha Memorial Group. Tunaomba tu kwa heshima kubwa tuwakaribishe kampuni ya usafirishaji Osaka, wana salamu zao za rambirambi. Osaka, karibu. Mwakilishi kutoka kampuni ya Osaka, karibu.
Kwa jina ambalo tulikuwa tumelizoea ni hili ambalo kumbe hata huku mtaani ndio ambalo lilikuwa limezoeleka, Mzee Gudii. Mzee Gudii alikuwa ni baba yetu na mlezi wetu. Ndio maana hata sisi tuliona hamna sababu ya kumwacha mwenyewe wakati huu, na pia bado tuna kijana wake ambaye tuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Kwa niaba ya kikundi cha Glory to God, Mama Clara ni mwanachama mwenzetu. Tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa. Taratibu za kikundi zinakamilika, tunaziendelea nazo, zikikamilika tutakuja kumuona. Roho ya baba pate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama hapa mbele yenu kwa majina yangu naitwa Alfred Mikaeli Matemu kutoka Kirua. Ndugu waombolezaji na ndugu wanafamilia, kwa niaba ya mwenyekiti wa ukoo Engineer Bona, ninapenda kutoa pole nyingi kwa familia kwa kupotelewa na Baba John, akiwepo mama na watoto wake, pia majirani, wale ndugu wote wa karibu, ukoo wa Matemu unawapa poleni sana. Awali ya yote basi, ndugu zanguni, kumbe nimekuja kugundua ukoo wa Matemu ni mkubwa sana na hata wengine hatufahamiani. Nimegundua kwamba kwa wale waliotoka Kirua, wanaukoo wa Matemu wakisimamishwa katika ile uwanja wa Karmeli, wana uwezo wa kuujaza full. Lakini kumbe tunapotezana. Tunapotezana kutokana na kusahau wapi nyumbani. Mzee ndugu yangu huyu John, ukweli wa mambo hata ningemkuta hapo njiani nisingemfahamu. Lakini jana nakurupushwa majira ya saa 10, naambiwa kuna msiba kule Kiboroloni. Nani? Ndugu yetu ambaye anaitwa John Mathias Matemu. Ukweli wa mambo nimelipokea na nimeongozana na katibu wangu, katibu wa Melo anaitwa John Bosco, baadaye nitamuita hapa mtamuona. Ndugu zangu wana ukoo wa Matemu, tuna grupu ya Matemu Generation. Hii grupu ni kubwa sana. Ukiingia kwenye mtandao utaona hii grupu ya Matemu Generation ni kikundi ambacho wanasaidiana kwa njia nyingi, na hata hapa tulipofika, kilichofanya hata na mimi nikafika hapa, kuna mjomba wa marehemu anaitwa Rosi ambaye yuko anachangia katika kikundi cha Matemu Generation. Huyu Rosi ni mjomba kwa mfiwa, kwa huyu baba aliyefariki, na yeye nafikiri ana kwake, lakini ameona umuhimu wa kushirikiana na wako Matemu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mkitoka mumpongeze, na naomba sana muige mfano wake. Wako Matemu mlioko hapa na waliotoka mbali, naomba mumtafute Rosi awaambie ni nini alichofaidi kutoka grupu ya Matemu Generation. Sasa sisi kama ukoo kuna Matemu, pamoja na kumfuatilia Rose, lakini ukoo wa Matemu nao umetoa ubani kidogo kwa wanafamilia. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikabidhi ubani kabla sija mtu wa marehemu.
Mama, ukoo wa Matemu umekupa pole sana. Asante. Leo Kikristo tumevunja tanga, lakini tanga ndugu tutamaliza Jumatatu. Kesho kutakuwa na kikao cha ndani, alafu Jumatatu ndio rasmi kuvunja tanga. Niombe sana ndugu wa karibu wa boma lile la aliyotoka Matias asimamie kikao hicho kesho. Kama kuna mtu anayedai na kama kuna mtu anayedaiwa, kesho majira ya saa 5 tuwe mahali hapa ili tuweze kufanyaje? Jamani, cha mtu akiliwi. Hata amefariki lakini ameacha familia. Basi niombe kwa mtu ambaye anadaiwa afike kesho, anayedai afike kesho. Na Jumatatu kawaida sisi kwa Matemu majira ya saa 7 tunakutana kwa pamoja, tunavunja tanga, tunaweka na ile michango yetu ya kumwombea marehemu misa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa leo hatujaweka mchango wa kumwombea marehemu misa. Uongo kweli? Sasa mimi naomba mweke kisosi hapa ili tuweze kumwombea marehemu. Ni saa 2:56. Tumsifu Yesu Kristo.
Wa kikundi cha Ngewaranicha Maimoria anakofanya mama yetu Mama Clara biashara, ni mwenzetu, tuko naye, ni mama yetu na ni mlezi wetu mzuri, mama mcheshi, wakati wote huwa na ushirikiano mzuri. Mama, tunakupa sana pole mama, pamoja na familia nzima kwa ujumla. Poleni sana na ukoo wa Matemu. Salamu zetu za rambirambi tutaziwasilisha pindi tutakapoweka utaratibu wetu sawa.
Mungu anakutia nguvu kwa jinsi ya ajabu. Kwa niaba ya Wanasamaria, kanisa la Efatha KDC, tunatoa rambirambi zetu kwa ajili ya mama, tunaabudu naye, tumpe pole pamoja na familia yote. Kanisa linakuahidi bado wako pamoja na wewe mama, kimaombi na hata kwa mambo yoyote, bado tunashirikiana wote. Mungu akubariki.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita.
Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0755 25 40 55 au 0659 22 15 15. Chinga One Online TV.